E bwana, picha yetu inaanza kwa kumuonyesha mke na mume wanahamia katika nyumba yao mpya, huku Rob ambaye ndo mume akileta maboksi machache ndani ya nyumba yao. Mke wake wa kuitwa Gail anaambia kuhusu friji ya kale iliyoko kwenye nyumba hii, na wanahisi kuwa friji hili lilisahaulika na mtu aliyekuwa akiishi hapa mwanzo. Rob anavutiwa na friji hiyo, lakini anagundua kuwa kompresa ya friji iko juu badala ya kuwa chini kama friji za siku hizi. Jambo hili lilimchanganya na alijiuliza maswali mengi zaidi. Hata hivyo, Gail hakuwa makini kumsikiliza mumewe na anakubaliana tu na kile ambacho Rob anasema. Kisha anatoka na chupa ya pombe na kumuuliza mumewe kama anataka kunywa. Rob anafurahia na anafungua friji ya zamani ili kupata barafu. Hata hivyo, freezer imejaa barafu nyingi sana, lakini bado anapata kipande kidogo cha barafu. Kisha wenzi hao wanapiga mvinyo wakiendelea na stori fupi kwa maisha yao mapya wakiwa pamoja. Sasa kabla Rob hajanywa kinywaji chake, anagundua kitu ndani ya barafu. Kisha anaitoa barafu ile ndani ya glasi na kumuonyesha Gail, akimwambia athibitishe kilichoko ndani ya kipande cha barafu. Gail anaangalia kwa makini na kushangaa kama mumewe. Akataka kuthibitisha kile alichoona. Gail anachukua kioo cha kukuza ili kukagua kipande cha barafu, lakini walishangaa sana. Ndani ya kipande cha barafu kuna mnyama mdogo sana ambaye ni tembo akiwa kachomwa mikuki mwilini mwake. Gail anajiuliza kama kuna wanyama wengi kama huyu kwenye freezer, hivyo anafungua haraka, anatoa takataka ndani ya freezer ile na anashtuka kutokana na kile kitu ambacho anakiona. Hivyo Rob anapokuja kutazama, anagundua kuwa ndani ya freezer kuna dunia ndogo iliyopotea kwenye friji na watu wanaishi humo kama kawaida. Freezer ina mji mdogo wa zama za kati kabla ya teknolojia, na mji huu unaendeshwa kama kawaida. Kila kitu ndani kinatembea haraka sana na watu wadogo wakiendelea na shughuli zao kama kawaida bila kuathiriwa na uwepo wa Gail pamoja na Rob ambao wanautazama mji huu kwa mshangao mkubwa. Gail anasema kuwa kinachoendelea katika freezer hii hakieleweki. Rob anakubaliana na mke wake. Sasa Gail anabainisha kwamba wanatazama mji wa zama za kati wakati wanyama wenye manyoya walikuwa wakiishi, lakini anasema kwamba kipindi hiki ni kipindi cha zamani sana. Sasa Rob hajui mambo ya historia, hivyo anakubaliana tu na mke wake ili kuficha ujinga alionao. Wanaume hatukubaliki kuonekana tujui bwana. Baadaye Rob anamzika yule tembo aliyegandishwa katika barafu kwa kumweka katika sufuria iliyojaa udongo. Rob anaonekana kuhuzunika kwa hilo. Hivyo Gail anajaribu kuleta furaha kwa kusema kwamba pengine tembo huyo atakuwa ni mbolea nzuri. Hamu ya kujua mambo mengi katika dunia ndogo inaongezeka na wote wawili wanakagua freezer kwa mara nyingine tena. Kwa mshangao wao, kila kitu kimebadilika kwa kiasi kikubwa. Kile kilichokuwa mji wa zama za kati sasa ni sehemu ya kisasa mno, na ni wakati wa mapinduzi ya viwanda. Viwanda na reli zinajengwa zikifunika anga ya freezer na moshi. Watu hao wawili wanajua kwamba wameondoka kwa dakika 10 tu, lakini miaka mingi imepita kwa watu wadogo. Hivyo Gail anatengeneza nadharia kwamba jinsi miaka inavyosonga katika dunia ya watu wadogo na dunia yetu ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa ndani ya freezer wanashuhudia mapinduzi ya viwanda kwa kiasi kikubwa sana. Rob anakasirika kwamba hawakuona jinsi mambo yalivyobadilika. Sasa baadaye anawaona wanaume wawili wadogo wameketi kando ya jengo linalojengwa na anajiuliza kama watu hawa wanawaona wao kama miungu. Hata hivyo wanaume hao wanawacheka wakiwaona kama nyuso za ajabu zinazoangalia mji tena zikiwa mawinguni. Mwanaume mmoja hata anasema kuwa amechoka kuona mboga mboga iliyokwama kwenye meno ya Gail. Sekunde chache baadaye majengo ya kisasa yanajengwa. Rob anaona vitu vinavyoruka na Gail anavitambulisha kama ndege, yani aeroplane. Majengo mengi ya ghorofa yanaendelea kujengwa. Gail anaamini kwamba watu hawa wadogo wamefikia wakati tulionao hivi sasa. Rob anakubaliana na hili pale anapoona duka la Starbucks na kusema kuwa duka hilo linajitokeza kila mahali. Ghafla anagundua kitu cha ajabu, hivyo anachunguza kwa karibu. Lakini wakati anasogeza sura yake, kombora linaanguka katikati ya mji na kulipuka. Mlipuko huu unamfanya Rob kuangalia pembeni na kuanguka chini. Gail anamnyanyua na kumwambia atulie, lakini Rob ana panic akisema kwamba silaha za nyuklia zimeanza kulipuliwa kwenye freezer yao. Uso wa Rob ni mwekundu kama nyanya na Gail anajaribu kujizuia kucheka. Wakati huo freezer inaendelea kulipuka na mabomu ya nyuklia. Gail anamkabidhi mumewe kioo kinachong'aa akimuonyesha jinsi joto la mlipuko lililofanya uso wake kuwa mwekundu. Rob anagugumia kwa maumivu, kisha anagundua kuwa hali ndani ya freezer imezidi kuwa mbaya. Watu hawa wawili wanakodoa macho pale wanaposikia kelele za vilio, risasi na milipuko ndani ya freezer. Hivyo Gail anaamua kufunga freezer ile na kusema kwamba hataki kuona watu wale wakiendelea kuteseka zaidi, na anaahidi kuwa ataifungua baadaye kwa sababu vita ya watu hawa wadogo huwa inadumu kwa dakika chache tu, na hii ni kutokana na utofauti kati ya muda wa dunia ndogo na dunia yetu. Baada ya kusikia hayo, Rob anajiuliza nini wanapaswa kufanya. Gail anamjibu kwamba wanapaswa kuagiza pizza. Usiku huo watu hao wawili wanakula pizza wakati wakisubiri hali itulie ndani ya freezer, wakiamini kwamba vita hiyo itadumu kwa muda mchache.
Sasa saa moja limepita na Rob anapendekeza kwamba wanapaswa kufungua freezer tena. Anatumaini kuwa watu wadogo walipata nafasi ya kujenga tena miji yao, lakini Gail anamwambia kwa upole kwamba wanahitaji kukubali ukweli kwamba huenda hawakufanikiwa. Lakini hata hivyo Rob anaenda katika freezer na anafungua, lakini wanashangaa sana pale wanapogundua kuwa freezer inang'aa na wanashangaa kuona miji yenye mwanga wa ajabu na magari yanayoruka angani. Gail anasema kuwa miji hii inaonekana imeendelea sana kuliko hata dunia ya sasa na ina vifaa vingi vya teknolojia. Muonekano huu unamfurahisha sana Rob, akishangaa jinsi kila kitu kilivyo kizuri. Ghafla jengo linajitokeza mbele yao na Rob anatania kuwa jengo hili linafanana na kifaa cha watu wazima. Ile midori. Ghafla kila kitu kinaongezeka na piramidi kubwa inaonekana katikati ya mji unaotarajiwa kujengwa miaka mbeleni. Lakini piramidi hii inang'aa sana na inachukua nguvu kutoka kwenye kila daraja lililounganishwa nayo. Hatimaye inageuka kuwa ngome yenye umbo la almasi na inameza mji mzima. Sasa unalipuka na kuwa mpira wenye nguvu za ajabu. Nguvu hiyo ya ajabu inapasuka kama nyota na mistari ya mwanga inaanza kuzunguka katika jiko la Rob pamoja na Gail. Ghafla nyumba yao inakuwa na mwanga wa ajabu. Mwanga huo wa kushangaza unawavutia wote wawili. Katika kipindi hiki inaonekana kama watu wadogo wamegundua siri za kusafiri kutoka katika dunia yao na kwenda katika dunia nyingine, yani kama ilivyo NASA hivi sasa. Baada ya hili, mistari ya mwanga inarudi kwenye freezer, inakusanyika kwenye mpira ule na kutoweka. Hii inaondoa tabasamu kwenye nyuso za Rob pamoja na Gail, wakishangazwa na kile walichokiona. Rob anajiuliza kama watu wadogo watawahi kurudi tena, lakini Gail anadhani kuwa ni jambo lisilowezekana. Kutokana na hili, Rob anaamua kuzima freezer lake tena akiwa na huzuni, kana kwamba anakubali kuwa wale watu wadogo hawatarudi tena. Sasa mke wake alijua kuwa Rob amewapenda watu wale. Gail anamkumbatia ili kumfariji, kisha anafunga freezer na kuamua kulala. Siku inayofuata Rob anampatia Gail kahawa, lakini anampatia kikombe cha kahawa bila kusema neno lolote. Wote wanajiuliza kuhusu mji mdogo ulioko kwenye freezer yao, wakiwa na matumaini kwamba watu wadogo bado wako hai. Wanafungua freezer na wanaona ukungu mkubwa ukitoka ndani ya friji, licha ya kuwa freezer ilizimwa. Sasa ndani ya freezer wanashuhudia nyakati nyingine ya barafu ambapo watu wa kale wanakula mzoga wa dinosaur. Inaonekana maisha ndani ya freezer yameanza tena na sasa yamerudi kwenye zama za kale. Tena hizi ni zama za yale maminyama makubwa, yani dinosaur. Mara ghafla ngurumo ya ajabu inasikika. Viumbe wa kwanza ambao ilisadika kwamba baadaye watakuwa binadamu ilibidi wakimbie, lakini hawakufika mbali. Mmoja baada mwingine walikamatwa na dinosaur. Sasa Rob anaamini kuwa freezer hiyo ni kama ulimwengu mdogo unaoonyesha jinsi maisha yanavyobadilika hadi kufikia mwisho. Lakini Gail yeye anaamini kuwa freezer hii ilionyesha mwisho wa dunia yao. Yaani mambo yaliyoweza kutokea katika freezer hiyo ndio yatakayotokea katika dunia yetu pale itakapofika mwisho. Lakini pia aliamini kuwa yawezekana binadamu wadogo walishindwa kuishi katika dunia yetu, hivyo walitafutiwa dunia yao. Sasa haijulikani mchakato huu ulifanyika mara ngapi ndani ya freezer hiyo ya zamani, na wakaamini kuwa yawezekana wamiliki wa awali huenda waliona maisha watu hawa wadogo wakifa na kufufuka kila mara. Hatimaye sasa watu hawa wawili walichoshwa na freezer hiyo, hivyo wakaamua kuachana na freezer ya ajabu. Ingawa movie hii haionyeshi ni nani aliyeumba maisha ndani ya freezer hiyo. Sasa wacha tuangalie ni nani aliyeweza kuumba maisha ndani ya freezer ile. Hiki ni kipande cha pili cha movie hii. Kuna mzee mmoja kwa jina la Mungu wa Serengeti. Hii ndio inasadika kwamba ndo Mungu wa viumbe hawa wadogo na yeye ndo anayewaongoza. Tunaanza kwa kuliona kundi la tembo likitembea katika uwanja mkubwa, sehemu ambayo tuliamini kwamba ni uwanja mkubwa na tembo wanazunguka huku na kule. Inagundulika kuwa ni meza iliyo katikati ya chumba cha mzee huyu wa ajabu. Lakini mzee huyu hakujali kuhusu tembo hao, bali aliendelea kusoma kitabu. Lakini alikuwa na mfanyakazi wake wa kuitwa Jeffrey. Anauliza kitabu hicho kikoje, na mzee huyu anasema kwamba kiko kiufundi mno. Lakini Mungu wa Serengeti anasema kuwa hapendi kuona amani, bali anapenda kuona machafuko, na anaendelea kusoma kitabu chake. Baadaye anavitazama viumbe vidogo vilivyo kwenye ulimwengu wake na anacheka huku akimtazama mtu mdogo anayepekecha vijiti viwili ili afanye ugunduzi wa kuwasha moto. Ghafla wanadamu hawa wanagundua jinsi ya kutengeneza moto. Mzee huyu anakasirika, analalamika kwamba hakuwapa watu hao ruhusa ya kufanya hivyo kwa sababu yeye ndiye anayepaswa kuwapatia moto. Jeffrey anaeleza kwamba kipindi cha sasa kipo miaka zaidi ya 200,000 kabla ya wakati ambao watu hao walipaswa kugundua moto. Hivyo watu hao wamegundua moto kabla Mungu wao hajawapatia akili hiyo. Kwa sababu hii mzee huyo anamwagiza Jeffrey azime moto huo. Hivyo mfanyakazi huyo anapuliza kwenye meza akasababisha upepo uliozima moto huo. Hata hivyo mzee huyu bado amekasirika. Hivyo anamwambia Jeffrey awarudishe binadamu hawa kwenye mapango yao. Mfanyakazi huyo anatii. Hivyo anasababisha tembo wakimbie kuelekea kule binadamu waliko, wakiwalazimisha kujificha katika mapango yao. Mzee huyo bado ameudhika na kile kilichotokea na anapanga kupunguza akili za viumbe hao wadogo ili kuwazuia kufanya maamuzi yao wenyewe na wasije wakagundua moto kamwe. Baada ya muda kidogo, binadamu wale wanatoka Pangoni tena ili kufanya tambiko la kuomba mvua. Geoffrey anamkumbusha Mungu wa Serengeti kuwa katika ardhi ya watu hawa wadogo kuna ukame na mvua haijanyesha kwa muda mrefu. Hivyo mzee huyo anamwagiza Geoffrey anyunyize maji juu ya viumbe hao wadogo ili kujibu maombi yao ya kuomba mvua. Geoffrey anakubali kwa furaha na kunyunyiza maji juu ya meza na kusababisha mvua kubwa kunyesha kwenye uwanja. Geoffrey anawaambia watu wale kwamba Mungu wao ni mwenye rehema. Wakati huo watu wale wadogo waliendelea kushangilia. Mzee huyo anacheka kwa kuona furaha yao, hivyo anamwagiza mfanyakazi wake aongeze maji zaidi. Wakati Jeffrey anafanya hivyo, mimea mipya inaanza kuchipuka kwenye uwanja huo mdogo. Hatimaye mzee huyo anasema kwamba amechoka kufurahia na anamwagiza Jeffrey aachie ugonjwa wa tauni. Mfanyakazi huyo anasita, lakini mzee huyo anasisitiza kwamba inapaswa binadamu hawa wafe. Bila chaguo, Jeffrey anafungua kisanduku cha zamani na kuchukua chupa ya kifahari huku uso wake ukiwa na wasiwasi. Geoffrey anapulizia ugonjwa kwa binadamu wale na mmoja baada mwingine wanaanza kupoteza maisha. Mzee huyu anaendelea kuwatazama huku akiendelea kusoma kitabu chake. Na huu ndo unakuwa mwisho wa picha hii. In case hukujua kama kuna mafunzo katika picha hii, sasa subiri nikusanue. Unajua wanadamu tumeumbwa na huruma. Kuna kipindi mwanadamu unatamani kutoa msaada, lakini mambo yanakuwa nje ya uwezo wako. Kwa mfano vita zinazoendelea, unatamani watu wasife, lakini kuzuia inashindikana. Hii imemkuta Rob pamoja na Gail pindi wanapotazama maisha yakiendelea ndani ya friji. Watu wa ndani ya friji walikuwa wakila raha na muda mwingine walikuwa wanateseka. Wakati wanateseka, Rob pamoja na Gail walitamani sana kuwasaidia, lakini hilo lilishindikana. Huo ni upande wa kwanza wa movie yetu, lakini upande wa pili wa movie yetu kwa Mungu Serengeti ulikuwa na maana ifuatayo. Upande wa pili wa movie hii unaelezea uumbaji na unamwelezea Mungu Serengeti kama Mungu mwenye huruma na pia asiye na huruma, kwani pindi alipokuwa na huruma aliwapatia maji na mazao yalikuwa, lakini alikuja kuwageuka na kuwapatia ugonjwa wa tauni ambao ulioua kila mmoja. Lakini hii ina funzo ndani yake kwamba sio kila kitu ambacho anafanya Mungu basi anakuwa amekukasirikia. Hapana. Lakini mambo mabaya huja kama jaribu ili uweze kumkumbuka Mungu wako. Na huo ndo unakuwa mwisho wa picha safi sana. Hii ilikuwa inaitwa Love, Death and Robots Ice Age. Asante. Kama umeipenda usisahau kusubscribe, like, comment, share. Paka wakati mwingine tena. Ciao.